Kwa majina naitwa Isaac Sambili na ni mkaaji wa hapa London. Kusema ukweli, tangu hii tukio ifanyike Jumatatu hatujakuwa na amani, na kitu naweza sema kama mkaaji wa hapa ni kwamba shida yenye ilitokea ni kwa kuuawa kwa mwenzetu mmoja pale Hilton. Serikali wanasema ilikuwa a stray bullet, lakini kusema ukweli maisha ya mwenzetu ameenda. Na siku ya Jumatatu ikawa kweli tunalia mwenzetu ambaye aliuawa, lakini naweza sema tu tukio yenyewe ilifanyika jana haikuwa mzuri, kwa sababu sasa vijana walirudi tena kutan, wakaanza kuwa kama wana loot biashara za watu, ambapo kama mkaaji wa hapa ninaweza condemn hiyo kabisa kwamba haikuwa kitendo mzuri. Kama tunalia mwenzetu ambaye ameuawa na pengine serikali ama hata wakora, inafaa kweli tulie ya ukweli, lakini sio kuloot tena wenzetu ambaye ni sufferers kama sisi tena. Na kitu nasa ujumbe tu nasapeana kwa serikali, kitengo cha usalama na hata wanasiasa ni kwamba wangeitana jana siku ya Jumanne, twende pale mahali tunachezeanga volleyball pale, watu wote watapike ile kitu ambaye iko kwa moyo yao kuhusiana na ile kitendo ilifanyika Jumatatu. Hii maneno haingekuwa, lakini kila mtu ako mbali, mbunge ako mbali, MCA haonekani, the security team kama county commissioner, they are nowhere to be seen. Only chiefs wanazunguka hapa na machiefs ya hapa London na wengine wanashughulika, lakini sasa hatuoni hiyo, isipokuwa leo tu Jumatano tumeona askari wamekuja na biashara bado watu wako na ile uoga. Ukiangalia kama pale nyuma yangu ni kwamba watu wamefunga biashara. Ukiangalia hapa watu hakuna, kwa sababu wako na ile uoga ya kuwa pengine tena kutatokea shida kama ile ya jana. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba we've seen our governor amenyamaza, we don't see our senator. Tunaona tu watu tu wako peke yao na polisi, hakuna namna ingine. Kwa hivyo tujui kama sisi London kwa hii kaunti ya Nakuru kama tunahesabika kama watu wa kaunti hii ama tuko nje. Barabara kama hii watu hawapiti, watu hawapiti na wanalipa kodi pale town. Sasa utaishi namna gani? Kwa hivyo naomba tu kwamba kuitwe mkutano kubwa, watu waseme shida yao kubwa na viongozi wasikize sisi. Otherwise jina ya London itakaa vibaya. Jina ya London itakaa vibaya. Kwa hivyo asanteni sana.
Okay, mimi leo nataka kwanza kusema pole kwa ile familia ambayo ilipoteza mpendwa wao kwa sababu ya utepetevu wa usalama. Ni vibaya sana a whole officer kushoot mwananchi na ili hali anajua sheria. Sheria ya Kenya inasema ya kwamba mtu anapofanya makosa anafaa kushikwa, ashtakiwe, si kuua mtu. We don't want somebody who kills a person. That is murder. Na hata Biblia yenyewe inasema mwenye anaua hafai kuwa. So tunataka hivi, serikali ya leo, tunataka the interior minister achukue hatua, the IG achukue hatua kwa wale askari wote wenye walihusika katika hii mambo waweze kushtakiwa na waweze kuhukumiwa. That is murder. Yeah? So jambo lingine pia nasema, ingawa hata sisi vijana wetu pia saa zingine tunachukulia mambo kwa uzito zaidi, ingawa kuna mtu wetu amepotea, amekufa, lakini tusichukulie mambo mengine kwa uzito zaidi ambayo inaleta pia rapsha katika kijiji chetu, kwa sababu tumeona ya kwamba siku karibu tatu vitu vya watu, sisi kama bodaboda hatujafanya kazi vile, sababu huwa tunahofia pia, ingawa hao ni ndugu zetu, lakini tunahofia pia sababu wakati wa vurugu saa zingine ndugu hajulikani. So tunaomba ya kwamba utulivu uweze kuwa, kila mtu aweze kurudi kazini, tufuate the justice way na tuhakikishe ya kwamba, nimeona minister akiwa Senate anahojiwa, anasema ya kwamba yeye hana masikio na hana nini, hana macho. Surely a whole minister, how can you talk like that? And the whole country is looking upon you. That is not, you are not genuine. Hiyo wacha tu nikwambie, you are not genuine. Tunataka ya kwamba uwajibike kama waziri wa usalama, uwajibike.
Uhakikishe ya kwamba wale ambao wamefanya kinyume na sheria waweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu nyinyi mnaona wengine wakifanya vibaya mnawafunika, lakini mwingine akifanya makosa sababu hana uwezo anashikwa kwa haraka sana. Kwa nini? We have equal right, equal justice, equal freedom. We need to have freedom in our own country. We must have justice in our own country. Tumeona ya kwamba mambo inafanyika, watu wanauawa, lakini watu wanaficha ndani ndani. Tukiona mambo ya Albert Ojwang, tunaona ya kwamba anauawa katika ndani ya police station. Extrajudicial killing. Na hii mambo ndio tumekuwa tukisema ya kwamba kama mtu amefanya makosa, wacha achukuliwe hatua, ashtakiwe, kwa sababu tuko na katiba na katiba yenyewe inaelezea vizuri jinsi mtu akifanya makosa anafaa kuchukuliwa hatua. So tunaomba ya kwamba the president take this initiative. Take this initiative. The country is looking on you, on your eyes. Can you talk to the people of the country of Kenya? Uwaambie ya kwamba you are ready to handle this situation ili kila kitu iweze kutulia. Tunaona country mzima iko kwa mayhem. So tunaomba Mr. President, we are urging you. Wewe ndio kiongozi wetu kwa sasa. Tunaomba ya kwamba uweze kuchukua hatua moja kwa moja, wale watu ambao wamefanya kinyume na sheria waweze kushtakiwa, waweze kuhukumiwa kulingana na kifungu cha sheria vile kinasema. Kama mtu ameua ashtakiwe na mauaji, kama mtu amefanya assault ashtakiwe na assault. Isikuwe ya kwamba kuna watu ambao ni very superior kwa kuua watu wengine alafu wanajificha ndani ya serikali. We will not allow that in this country. Like Rwanda. Rwanda tukikumbuka hiyo miaka ya kitambo, hata kama tulikuwa wadogo, vitu kama hizi zilikuwa zina happen whereby tulipata ya kwamba watu wanauawa, wanafanyiwa hivi. We don't want to go back to what happened in 2007. People were killed, people were doing everything. We want a country that has got a good future. We are the future generation and we need our country to be safe for everybody to walk around. Kwa sababu katika katiba inasema hivi, everybody has got a right to live, to stay and to do business anywhere in the country. So tunaomba hiyo, Mr. President, tunaomba utuhakikishie ya kwamba sisi taifa letu liko hali salama, na tunataka the Deputy Inspector General ajiuzuru. That is what we want, because yeye ni mlalamishi wa marehemu, wa mwenye amekufa, ni mlalamishi. Kwa sababu kama mimi nikienda kulalamika, so kumaanisha hiyo kesi ni yangu. So itakuwaje yeye ako among wenye wanahusika kufanya uchunguzi na already yeye ni mlalamishi wa mwenye amekufa? So anafaa ku step aside such that the country iweze kutulia, kwa sababu saizi hawezi kuwa pale kwa kiti na ili hali bado uchunguzi inaendelea kufanyika. We will not allow extrajudicial killing in our country. That is what we want. And we need a government that is responsible, a government that knows how the people lives in their own country. Tukiangalia the foreigners, wanachungwa vizuri sana. Hebu guza foreigner hapa Kenya. Last time we saw a certain lady ambaye ni, was it from Zimbabwe? Aliguzwa tu hivi kidogo. It was a crackdown. Just one person, kulikuwa na crackdown. But tukiangalia Kenya, a Kenyan in his or her own country brutally murdered na hakuna kitu inaendelea. Tunataka CS Murkomen ahakikishe ya kwamba all those people who are committing this offense to be culpable of the offense. Yeah.
Jina yangu ni Nicholas Munywa ama Munywa Waiyaki. Nimeshangaa sana na ule mkondo nchi yetu inaelekea. Ati mambo yenye inaweza tatuliwa na civil case kotini ya kuharibia mtu jina, Tunachukua risasi, tunashika vijana, tunawaua, because cases of slander and libel are well provided in our constitution, in the laws of this republic, and those are matters to be settled katika mwelekeo wa civil case, na mawakili wanajua hivyo. So let us not go the criminal way where cases are civil, na tunafaa hata the Attorney General to advise the next course of action yenye tunafaa kufuata wakati mambo ni civil na tunaenda mwelekeo wa criminal, kwa sababu criminal ni mahali mtu amekosea state na civil ni mahali mtu amekosea mwenzake. Kwa hivyo kama wewe umekosea mwenzako, unafaa kuchukua mkondo civil, lakini kama wewe umekosea state, unafaa kuchukua mkondo wa criminal investigation. So tuwe na msimamo mzuri, msimamo mwafaka, ati sheria yetu tunaipeleka kulingana na mkondo wa sheria. Na ningeuliza ofisi ya Attorney General na State Laws Office watupatie guidance mzuri ya kusema criminal case ni gani na civil case ni gani, na tuna condemn kwa vyovyote vile mtu kuwa anachukuliwa hatua kabla investigation ifanyiwe. Na the honorable, niliona Cherargei akiongea jana katika Senate akasema ni vizuri Langat a step aside. Huo ndio msimamo wetu, a step aside so that we can have an objective investigation, kwa sababu bado hakuja kuwa na clarity. Nao IPOA hao vijana wenye wanasema wamewashika ama askari wenye walihusika hawafai kuwa kazini wakati huu, kwa sababu they were engaged in a criminal activity, na hiyo hakuna kuongea, that is murder and it inafaa kuchukua mkondo wa sheria wenye mtu yoyote anafaa kuchukuliwa sheria. Sheria hii ya nchi ya Kenya haina mkubwa ama mdogo, inatulinda zote na tuheshimiane mmoja na yule mwingine. Asante.
Sisi kama wanabodaboda tumeona shida kidogo, kwa sababu wale wa mchana na wale wa usiku hakuna kazi ilikuwa inafanyika, kwa sababu tunategemea hizi mabiashara zote za mchana, za usiku, kama mabaa wakifunga saa 4 bado tunabeba watu, lakini yote kila mtu alikuwa na tension. Watu walienda nyumbani, watu wa bodaboda pia walikuwa wanaenda nyumbani, kwa sababu hakukuwa na kazi yote inafanyika, hakukuwa na mtu anapita, unaona, na kila mtu alikuwa anaogopa, huenda hawa vijana pia wanaweza fanya nini, wanaweza kuambia aje, ulikuwa unataka kubeba nani, na sisi tunaomboleza. So tunaomba tu serikali bado iingilie tu, chenye wanafanya naye ni mbaya. Usalama si mzuri kwa sababu tunapata hata watu wengine tunaumia, kwa sababu tunapata askari hawakuji kutusaidia sisi wenyewe. Sisi wenyewe hata unapata tunajisaidia. Unaita askari unaambia hapa kumekuwa hivi, huku tunafanyiwa hivi, lakini hawakuji. Unaweza ita askari ama unapata anapita na anakuwa shumu. Inaitwa Josephat. Yeah. Kipkosgei.
Thank you. Marĩtwa makwa nĩ Mũnyua wa Iyaki na nĩ ngwenda gũ focus mũno na maũndũ ma security ya bũrũri witũ, nĩ tondũ harĩa tũikarĩire ti handũ hega, na mbica ĩrĩa tũrenda gũceti ti mbica njega, nĩ tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ ekũhota gũkĩrutwo oro Gĩthumo agatwarwo o thero ya Central Police agacoka akoragĩrwo kũu, tũgacoka tũkeragwo tweterere investigation ĩ take place, nawe maũndũ marĩa andĩkire ona mũno mangĩetĩkĩrire investigation ĩ take place atanamba kũnyitwo. Koguo tukona tũratũmĩra double standards. Nĩkĩ kĩagiririe ona Ojwang twambe tuone nĩ ma content ĩyo andĩkĩte rĩ nĩ yathũkagĩria Langat rĩtwa, na angĩkorwo nĩ yamũthũkagĩria rĩ, cira ũcio nĩ criminal kana nĩ civil? Ona mawakiri no nyende matũ advice, cira wa gũthũkĩrio rĩtwa rĩ ũhũragwo na rithathi kana mũndũ athiaga the civil way? Nĩ ngwenda twĩmenyerere mũno nĩ tondũ gacĩra kau twathiĩ ta rĩu rĩrĩa ũrona anake makiuga atĩrĩrĩ, mekũnyita mwanake wa Langat magirie athiĩ thukuru kũrĩa arathoma, mwanake ũcio nĩ innocent o ta ũcio maroragire. Tũra create environment ĩhana atĩa politically? Rĩu tũronania rĩrĩ state ĩrĩa ĩra fail, ĩrĩa ĩraremwo nĩ kũgitĩra mwananchi. Kwoguo rĩ, mũndũ arĩoyaga sheria moko-inĩ make agathiĩ kwĩrĩhĩria.
Na rĩrĩa mũndũ athiĩ kwĩrĩhĩria rĩ, tũra create kĩ? A banana republic. Koguo nĩ ngwĩhoya mũno, ndona mũgathe president nĩ issue statement, ona gũtuĩka ti statement ĩrakĩonekana ĩna ũritũ mũrũmu, tondũ ũndũ wa mbere nĩndĩronete Senator Cherargei akiuga mũndũ ũgũgĩtwo Lang'at ambe a step aside nĩgetha investigation ĩkwo, and the honorable thing to do no go step aside. Ndona agĩteterwo nĩ senator wa Nairobi agakiuga he looked innocent. Anyone can look innocent, no angĩkorwo for real his conscience is clear, let him step aside. Angĩkorwo ndakĩrĩ na mahĩtia ma involvetwo na kũraga mwanake ũcio rĩ, nĩ tũkuona kĩhonia. Ũmenye Lang'at nĩ deputy DIG. Mũndũ ũcio rĩ, rank yake nĩ nene mũno. Ona anake arĩa megũkorwo magĩka investigation ya DCI rĩ, they salute him. So tutire tũkũgĩa na kĩ na skewed investigation ĩrĩa ĩtegũtũhe desired results. Nayo IPOA ĩragĩtwĩra nĩ yahota kũnyita thigari iria cia marĩtwa ma thigari iria cioire Brian Gĩthumo. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩigua speech ya president ĩkiuga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ marũgamio wĩra forthwith, kana tondũ arakiuga nĩ aheire police department kana service ĩkorwo ĩ autonomous. Kanja agĩrĩire gũkorwo abutĩte thigari icio tũtegũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũngĩ, nĩgetha rĩrĩ at least confidence ĩcoke harĩ andũ atĩ rũhonge rwa ũgitĩri wa bũrũri ũyũ rũtigũtũma tũkinye rĩrĩ andũ moe mabanga na angĩ moe mĩcinga, tũcemanie gũkũ street-inĩ. Twacemania gũkũ street-inĩ, amwe mena mabanga rĩ, arĩa angĩ mena mĩcinga rĩ, tũgũ create state of anarchy na peace as we stand, nĩ ũndũ wa political animosity ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ ũyũ is very very elusive. Koguo niĩ nĩ ngũthaithana na gĩtĩo kĩnene mũno, we Kanja, ĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, anake acio nĩ makorwo marũgamĩte wĩra immediately, nake mũndũ ũgwĩtwo deputy IG nake akorwo agĩ step aside, nĩgetha tũhote gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo atĩrĩrĩ investigation ĩrĩa nĩ impartial na ĩtarĩ skewed. Thank you.